Kama kamati, kwa hatua tuliyopita ya sasa, tunaona kazi zinaenda kwa hii civil work zimefanyika ni za kuridhisha, na kweli ukiona hiyo asilimia 97 wanaoisema unaiona kwa macho. Kwa kama kamati tumeridhishwa kwa upande huu. Wito na rai kama kamati, maelekezo yetu, lengo sio kujenga miundombinu ya kwenda kufikia sehemu ya bwawa. Lengo ni kwamba wananchi wa Tanzania waweze kupata umeme. Kumekuwa na mgogoro miezi kadhaa iliyopita ya upungufu wa umeme kwenye gridi ya taifa na mgao. Tunashukuru sasa kutokana na kuongeza jitihada zinazofanyika na serikali, tatizo hili limepungua kwa kiasi kikubwa. Tunaamini na mradi huu ukikamilika kwa kadri ya mikataba ilivyo, basi tutaenda kumaliza tatizo la umeme kwa kiasi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Hakikisha kwamba tunawasimamia wakandarasi walioko hapa vizuri, ili ikiwezekana kabla ya huo muda nilioutaja, miezi mitatu kabla ya huo muda, tuwe tumekamilisha ukarabati wa hiki kituo, na tuhakikishe kwamba sasa megawati zote 21 ambazo ndio uwezo wa hiki kituo sasa zinarudi katika mfumo wetu wa gridi, na kwa maana hiyo pia tuweze kuboresha upatikanaji wa umeme katika upande wa kaskazini wa Tanzania.
Tulifadhiliwa na serikali ya Sweden ambayo yenyewe ilichangia asilimia 60 na serikali ya Tanzania asilimia 40. Na mradi mzima gharama yake ni dola 21.5 ambayo ni sawa na bilioni kama 54.